Swahili to English phrases. Hao ni watu wazuri. Hao ni watu wazuri. Those are good people. Those are good people. Hao, those, ni, are, watu wazuri, watu wazuri, good people. Hawa ni watu wabaya. Hawa ni watu wabaya. These are bad people. These are bad people. Hawa, these, ni, are, watu wabaya, bad people. Sijui kama ni watu wazuri au wabaya. Sijui kama ni watu wazuri au wabaya. I don't know if they are good or bad people. I don't know if they are good or bad people. Sijui, I don't know, kama, if, ni watu wazuri, they are good people, au wabaya, or bad people, au watu wabaya or bad people. Wale ni wezi wazoefu. Wale ni wezi wazoefu. Those are experienced thieves. Those are experienced thieves. Wezi wazoefu is experienced thieves. Huyu hapa si mwizi. Or you can say huyu hapa sio mwizi. Si mwizi and sio mwizi, they are all the same. Si is a short form of sio. This one here is not a thief. Huyu hapa, this one here, si mwizi or sio mwizi, is not a thief. Number 6. Labda atakuwa mwizi siku zijazo. Labda atakuwa mwizi siku zijazo. Maybe he will become a thief in the coming days. Maybe he will become a thief in the coming days. Labda, maybe, atakuwa, he will become, mwizi, a thief, siku zijazo, in coming days. Mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu. I am a teacher. I am a teacher. Mwalimu is teacher. Mimi ni mwalimu wa siku nyingi. Mimi ni mwalimu wa siku nyingi. I am a long-term teacher. I am a long-term teacher. Siku nyingi, long term. Ninafikiri nitaendelea kufundisha. Ninafikiri nitaendelea kufundisha. I think I will continue teaching. I think I will continue teaching. Ninaendesha basi la shule. Ninaendesha basi la shule. I am driving a school bus. I am driving a school bus. Ninaendesha, I am driving, basi la shule is a school bus. Mimi huendesha basi la shule. Mimi huendesha basi la shule. I drive school bus. Mimi huendesha, I drive, basi la shule, school bus. Huendesha kwa sababu ninapenda watoto. Huendesha kwa sababu ninapenda watoto. I drive because I love children. I drive because I love children. Huendesha, I drive, kwa sababu, because, ninapenda, I love, watoto, children. Jina langu ni Zakaria. Jina langu ni Zakaria.
My name is Zakaria. My name is Zakaria. Jina langu ni, my name is. Ninaitwa Zakaria. Ninaitwa Zakaria. I am called Zakaria. I am called Zakaria. Ninaitwa, I am called. Ninafahamika kwa jina la Zakaria. Ninafahamika kwa jina la Zakaria. I am known by the name Zakaria. I am known by the name Zakaria. Ninafahamika, I am known, kwa jina, by the name, kwa jina la, by the name. Yule ni mama yangu. Yule ni mama yangu. That is my mother. That is my mother. Yule ni, that is, mama yangu, my mother. Mimi ni binti yake. Mimi ni binti yake. I am her daughter. I am her daughter. Mimi ni, I am, binti yake, her daughter. Mimi na mama yangu tunafanana. Mimi na mama yangu tunafanana. Me and my mother look alike. Me and my mother look alike. Mimi, me, na, and, mama yangu, my mother. Tunafanana, look alike. Niletee. Niletee. Bring me. Bring me. Walete hapa. Walete hapa. Bring them here. Bring them here. Walete na uwatetee. Walete na uwatetee. Bring them and defend them. Bring them and defend them. Walete, bring them, na, and, uwatetee, defend them. Tayari tumeshachoma. Tayari tumeshachoma. We have already burned. We have already burned. Tayari tumeshachomoa. Tayari tumeshachomoa. We have already pulled out. We have already pulled out. Tayari tumeshachuma machungwa. Tayari tumeshachuma machungwa. We have already picked oranges. We have already picked oranges. So here we are learning three words that looks almost the same, which are choma, meaning kuchoma is to burn, kuchomoa is to pull out, and kuchuma is to pick. So tumeshachoma, tumeshachomoa, tumeshachuma. They all have different meanings. Hii ni yangu na yako. Hii ni yangu na yako. This is mine and yours. This is mine and yours. Hii, this, ni, is, yangu, mine, na, and, yako, yours. Hii ni yao. Hii ni yao. This is theirs. This is theirs. Yao is theirs. Hii ni yetu. Hii ni yetu. This is ours. This is ours. Yetu is ours. So here at number 22, we are seeing yako. Yako means yours, or even yenu is plural of yako and it means yours. And we have yao. Yao is theirs. Yetu, number 24, yetu is hours. Jambo la muhimu. Jambo la muhimu. Important thing. Important thing. Jambo is a thing, muhimu is important. Jambo la kuzingatia. Jambo la kuzingatia. Something to consider. Something to consider. So here jambo is translated as something. The meaning may vary according to the use. Kuzingatia is to consider. Jambo bora kabisa. Jambo bora kabisa. The best thing ever. The best thing ever. Jambo bora, the best thing, kabisa, ever. Nimepika chakula. Nimepika chakula. I have cooked food. I have cooked food. Nimepika, I have cooked, chakula, food. Nimekula chakula kibichi. Nimekula chakula kibichi. I have eaten uncooked food. I have eaten uncooked food. Sitapika tena. Sitapika tena. I won't cook again or I will not cook again. Sitapika, I won't cook tena, again. Niambie. Niambie. Tell me. Tell me. Nipe tano. Nipe tano. Give me five. Give me five. Nitafuatilia. Nitafuatilia. I will follow up. I will follow up. Nimefanya kazi. Nimefanya kazi. I have worked. I have worked. Nimefanya mazoezi. Nimefanya mazoezi. I have worked out. I have worked out. So here kufanya kazi is to work. Kufanya mazoezi is to work out. Nimejitoa or nimejitolea kwa hili. Nimejitoa kwa hili. Nimejitolea kwa hili. It means I am committed to this. I am committed to this. Kaa kushoto. Kaa kushoto. Stay on the left. Stay on the left. Kaa, stay, kushoto, on the left. Baki upande wa kulia. Baki upande wa kulia. Remain on the right side. Remain on the right side. Baki, remain. Upande wa kulia is the right side. Upande is side, kulia is right. Mkono wa kulia na wa kushoto. Mkono wa kulia na wa kushoto. Right and left hand. Right and left hand. Mkono wa kulia is the right hand. Mkono wa kushoto is the left hand. Furahia maisha yako. Furahia maisha yako. Enjoy your life. Enjoy your life. Furahia, enjoy, maisha yako, your life. Maisha ni mafupi sana. Maisha ni mafupi sana. Life is too short. Life is too short. Maisha, life, ni is, mafupi sana, too short. Mafupi is short, sana is too. Or you can also use the word very instead of too, and it will be meaning the same, sana. Tabasamu kila wakati. Tabasamu Kila wakati. Smile all the time. Smile, or you can say smile every time. Tabasamu wakati wote, smile all the time. Tabasamu kila wakati, smile every time. Kutabasamu is to smile. Kila wakati is every time. All wakati wote is all the time. Tii sheria. Tii sheria. Obey the rule or obey the law. Tii is obey. Raia mwema. Raia mwema. Good citizen. Good citizen. Raia is citizen, mwema is good. Ongoza kwa mfano. Ongoza kwa mfano. Lead by example. Lead by example. Ongoza, lead, kwa, by, mfano, example. Tupeane muda. Tupeane muda. Let us give each other time. Let us give each other time. Muda is time. Hatuna muda. Hatuna muda. We don't have time. Hatuna muda, we don't have time. Hatuna, we don't have, muda is time. Muda hauko upande wetu. Muda hauko upande wetu. Time is not on our side. Time is not on our side. Muda hauko, time is not, upande wetu, our side. Utanitambuaje? Utanitambuaje? How will you recognize me? How will you recognize me? Kutambua is to recognize. Utanijuaje? Utanijuaje? How will you know me? How will you know me? Kujua in Swahili is to know. Utanisaidiaje? Utanisaidiaje? How will you help me? How will you help me? Or you can say, how will you assist me? How will you assist me? Kusaidia is to help or to assist in English. Hawawezi kuja leo. Hawawezi kuja leo. They can't come today. They can't come today. Hawawezi kuja, they can't come leo, today. Chakula chenu ni kitamu. Chakula chenu ni kitamu. Your food is delicious. Your food is delicious. Chakula chenu, your food, ni kitamu, is delicious. Sisi tutakwenda kwao. Sisi tutakwenda kwao. We will go to their place. We will go to their place. Kuna uhaba wa maji. Kuna uhaba wa maji. There is water scarcity. There is water scarcity. Uhaba is scarcity, maji is water. Hakuna umeme. Hakuna umeme. There is no electricity. There is no electricity. Hakuna, there is no, umeme, electricity. Barabara ni mbovu. Barabara ni mbovu. Roads are bad. Roads are bad, or you can also say road is bad. Because in Swahili, barabara means a road or roads. Mimi hulala kila siku. Mimi hulala kila siku. I sleep every day. I sleep every day. Wewe huoga kila siku. Wewe huoga kila siku. You shower every day. You shower every day.
Wao hula kila siku. Wao hula kila siku. They eat every day. They eat every day. Hulala means sleep. Huoga, shower. Hula, eat. Mimi hulala mara moja kwa wiki. Mimi hulala mara moja kwa wiki, or you can say mimi hulala mara moja kwa juma. And it means I sleep once a week. I sleep once a week. Wewe huoga mara moja kwa mwezi. Wewe huoga mara moja kwa mwezi. You shower once a month. You shower once a month. Kuoga is to shower. Mara moja kwa mwezi, once a month. Wao hula mara moja kwa mwaka. Wao hula mara moja kwa mwaka. They eat once a year. They eat once a year or they eat annually. They eat once annually. Kisima cha maji. Kisima cha maji. Water well. Water well. Kisima is well, maji is water. Bomba la maji. Bomba la maji. Water tap. Water tap. Bomba is tap, maji is water. Bomba la maji, water tap. Maji ya bomba. Maji ya bomba. Tap water. Tap water. You see here number 62 and number 63. They are like two phrases with different meanings. Each phrase is opposite to the other. So bomba la maji, maji ya bomba. Water tap, tap water. Sijisikii vizuri. Sijisikii vizuri. I am not feeling well. I am not feeling well. Sijisikii, I am not feeling, vizuri is well. Nimepata chanjo. Nimepata chanjo. I have been vaccinated. I have been vaccinated. Chanjo ya uviko. Chanjo ya uviko. COVID vaccine. COVID vaccine. Chanjo is vaccine. Uviko in Swahili is COVID in English. This is the same have seen. Dada yangu ni mjamzito. Dada yangu ni mjamzito. My sister is pregnant. My sister is pregnant. Dada yangu, my sister, ni mjamzito, is pregnant. Shangazi yangu ananyonyesha mtoto. Shangazi yangu ananyonyesha mtoto. My aunt is nursing a baby. My aunt is nursing a baby. Shangazi yangu, my aunt, ananyonyesha, is nursing, mtoto, a baby. Babu analea wajukuu. Babu analea wajukuu. Grandfather is raising grandchildren. Grandfather is raising grandchildren. Tarehe yangu ya kuzaliwa. Tarehe yangu ya kuzaliwa. My birth date. My birth date. Mwaka niliozaliwa. Mwaka niliozaliwa. My birth year. My birth year. Mahali nilipozaliwa. Mahali nilipozaliwa. My birthplace. My birthplace. So tarehe ya kuzaliwa is birthday. Mwaka wa kuzaliwa is birth year and mahali pa kuzaliwa is birthplace. Kati yangu mimi na wewe. Kati yangu mimi na wewe. Between me and you. Between me and you. Kati yangu is between, mimi na wewe, me and you. Hukaa katikati yangu mimi na wewe.
Hukaa katikati yangu mimi na wewe. She sits between me and you. She sits between me and you. Hukaa, she sits, katikati, between, yangu mimi na wewe, me and you. Amekaa katikati. Amekaa katikati. She has sat in the middle. She has sat in the middle. So, kati or katikati in Swahili can be translated as between or in the middle. That is all for today. Thank you very much for watching. Don't forget to like, subscribe, share and comment.